Siku mnaponiita bila shaka mimi huitika, mnaponitafuta mimi hujileta. Na leo mpenzi msikilizaji, leo nimekuandalia virai. Karibuni nyote ambao mpo, ambao mnanitazama kwa sasa katika kipindi hiki chetu cha leo, ili tuweze kueleza maana ya virai, shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, tarajia mwanafunzi aweze kueleza maana ya kirai. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, tarajia mwanafunzi aweze kueleza sifa za kirai. Virai. Kirai ni neno au fungu la maneno lililokosa muundo wa kiima kiarifu. Mpenzi msikilizaji, katika kipindi chetu kilichopita nilieleza maana ya kiima na maana ya kiarifu. Kiima hasa ni ile sehemu inayobeba nomino au kiwakilishi chake na pengine maneno mengine, yaani kwa Kiingereza wanaita the subject. Kiarifu ni sehemu ambayo imebeba kitenzi na pengine maneno mengine, yaani sehemu inayoarifu kiima. Waingereza wanaita predicate, wakati mwingine katika Kiswahili tunaita kundi tenzi. Tunaposema kwamba kirai ni kundi la maneno au fungu la maneno lililokosa muundo wa kiima kiarifu, tunamaanisha kwamba ili kitu kitwe kirai inaweza kuwa aidha na kiima peke yake au kiarifu peke yake, lakini isiwe na kiima pamoja na kiarifu. Kwa mfano, mtoto alicheza vizuri. Tazama hiyo sentensi. Katika sentensi hiyo, mtoto pale ni kiima, alicheza vizuri ni kiarifu. Tukichukua mtoto peke yake, tukidondoa mtoto peke yake, tutaita kiima. Tutaita kiima na hivyo basi tutaita kirai, maana litakuwa limekosa kiarifu. Tukiondoa ile sehemu nyingine, alicheza vizuri, alicheza vizuri peke yake ni kirai kwa vile imekosa kiima. Mtoto ni kirai kwa vile imekosa kiarifu. Kirai ni fungu la maneno ambalo hufanya kazi kama neno moja na huwa na uamilifu sawa. Hiyo ni maana nyingine ya kirai. Nazaeleza kama fungu la maneno ambalo hufanya kazi kama neno moja na huwa na uamilifu sawa. Kwa mfano, ukichukua sentensi kama vile paka wake alijificha chini ya mti. Paka wake alijificha chini ya mti. Pale paka wake ni kirai. Kwa nini? Kwa sababu kinafanya kazi kama kundi nomino. Paka wake. Katika sentensi ile kiima pale au kundi nomino pale ni paka wake. Hivyo paka wake ni kirai kinachofanya kazi kama kundi nomino. Kwa upande mwingine, chini ya mti ni kirai kinachofanya kazi kama chagizo cha mahali, yani kile kielezi cha mahali. Chini ya mti ni kirai, na baadaye tutakuja kuita kirai kihusishi. Kirai vile vile ni fungu la maneno ambalo hudokeza maana, lakini maana hiyo huwa si kamili. Kirai ni kundi la maneno ambalo linadokeza maana, kama linakuambia maana nyingine, maana fulani, lakini maana hiyo huwa haijakamilika, yani huwa si kamili. Kwa mfano, ukasema mama mpole. Mama mpole inadokeza ule dhana upole wa mama, yani mzazi fulani, mzazi wa kike ambaye ni mpole, lakini haituelezi huyu mama ana nini ama upole wake, huu upole ni wa nini. Hivyo ni fungu la maneno ambalo hudokeza maana, lakini maana yenyewe huwa si kamili. Hivyo basi ni bayana kuwa kirai huweza kuwa kiima pekee, huweza kuwa kiarifu pekee, huweza kuwa chagizo pekee, au huweza kuwa kivumishi pekee, lakini haiwezi kuwa la kiima pamoja na kiarifu. Sifa za virai. Katika sehemu hii nitatazama sifa za virai kulingana na ile tafsiri yetu ya virai, ile maelezo ambayo tunayo kuhusu virai. Hivyo sifa moja ya kirai ni kwamba ni kundi la maneno ambalo huwakilisha dhana moja. Kwamba kirai ni kundi la maneno ambalo huwakilisha dhana moja. Kwa mfano, mtoto mzuri huwakilisha dhana ile ya uzuri wa mtoto. Ama ukasema msichana mrembo, inaleta ile maana ama ile dhana ya urembo wa msichana. Sifa ya pili ni kwamba kirai ni kundi la maneno ambalo linafanya kazi kama neno moja. Ni kundi la maneno, lakini kundi hili linafanya kazi kama neno moja. Kwa mfano, ukisema anaishi mjini, anaishi mjini ni kirai kwa sababu ni kiarifu peke yake, haina kiima. Hivyo anaishi mjini linafanya kazi kama kirai kitenzi ama kama kundi tenzi. Yaani ni kirai kinachofanya kazi kama kundi tenzi. Ama ukasema kando ya barabara, kando ya barabara itafanya kazi kama kihusishi, kando ya barabara. Tatu ni kwamba kirai hudokeza maana, lakini maana hiyo huwa si kamili.
Kirai hudokeza maana, lakini maana yenyewe huwa si kamili. Kwa mfano, mtu akakwambia maovu mengi, nilieleza mtu kwambia maovu mengi, ndiyo tunapata dhana ya mambo mabaya, mambo fulani mabaya, maovu, lakini hatuelewi kwamba haya maovu yana nini. Hivyo tunabaki tukijiuliza maswali, maovu haya mengi yana nini? Na tukijibu hilo swali, basi tutaongeza kiarifu na itakuwa ni sentensi, bali si kirai. Ndiposa tukasema kwamba kirai hudokeza maana, lakini maana hiyo huwa si kamili. Au mtu akakwambia kule kwao, tunapata dhana kuwa kuna mahali fulani, mahali ambako kunamilikiwa na kundi fulani, kule kwao mtu fulani anamiliki pale, lakini tutajiuliza maswali kwamba kule kwao kuna nini? Ilo sehemu tukijibu tutakuwa tumelikamilisha. Ndio maana tukasema kuwa kirai hudokeza maana, lakini maana yenyewe huwa haijakamilika. Nne ni kwamba kirai huwa hakijakamilika kimuundo na kimaana, yaani haina muundo wa kiima kiarifu. Hivyo naweza sema kuwa kirai ni kundi la maneno lilokosa muundo wa kiima kiarifu, na ndio maana haijakamilika kimuundo na kimaana. Kwa mfano, mtu akakwambia juu ya mti. Juu ya mti ni kirai ndio, lakini tunajiuliza kulifanyika nini huko, au nani, au ni nini kinahusishwa na tendo hili? Ni nini kinahusishwa na tendo hili juu ya mti? Labda ukasema baba yuko juu ya mti, lakini ukisema juu ya mti peke yake, juu ya mti ni kirai kwa sababu limekosa muundo wa kiima na kiarifu. Tano ni kwamba kirai huainishwa kimuundo kulingana neno kuu au neno kiini la kirai husika. Kirai huainishwa kimuundo kulingana na neno kuu au neno kiini la kirai husika. Kwa mfano, mtu akikwambia shimo hili, shimo hili, katika sentence hii, samahani, katika kirai hiki shimo hili, neno kuu hapa ni shimo na shimo ni nomino. Hivyo hiki kirai kitaitwa kirai nomino kwa sababu neno lake kuu ni nomino ambayo ni shimo. Hivyo tutakuja kupata aina za virai, na aina za virai hasa hupewa majina kulingana na neno kuu. Mara nyingi neno kuu huwa ndio neno la kwanza katika kirai husika. Kwa mfano, mtu akikwambia uta wake mnene, uta wake mnene ni kirai nomino kwa vile neno lake kuu pale ni uta, si wake. Maana wake inaeleza kuhusu uta, wake ni kivumishi, lakini neno lake kuu pale ni uta. Hivyo uta wake mnene ni kirai nomino. Juu ya meza basi ni kirai kihusishi. Sita ni kwamba kirai huundwa kwa maneno ambayo daima huenda pamoja. Kwa mfano, tunaweza chukua nomino au kiwakilishi ukiongeza kivumishi. Nomino pamoja na kivumishi mara nyingi huenda pamoja kwa vile vivumishi ni maneno yanaeleza zaidi kuhusu nomino. Hivyo ukasema kabati langu, kabati langu. Kabati langu ni kirai, ni kirai nomino na imeundwa kwa nomino pamoja na kivumishi. Yule pale ni kirai nomino. Hatuna kirai kiwakilishi, wapenzi wasikilizaji. Kirai kiwakilishi inapatikana ndani ya kirai nomino kwa vile viwakilishi huchukua nafasi ya nomino katika sentensi. Hivyo mtu akikwambia yule pale, yule pale ni kirai nomino iliyoundwa kiwakilishi pamoja na kivumishi. Unaweza pata maneno kama vile kitenzi pamoja na kielezi. Haya ni maneno ambayo daima huenda pamoja. Vielezi mara nyingi huja baada ya vitenzi. Mfano ukapata kirai kama vile yumo shambani, yumo shambani, yumo shambani ni kirai kitenzi iliyoundwa kitenzi kishirikishi kipungufu pamoja na kielezi cha mahali. Ameenda sokoni imeundwa kitenzi, ni kirai kitenzi iliyoundwa kitenzi halisi pamoja na kielezi cha mahali. Tunaweza pata muundo wa kitenzi pamoja na nomino. Kwa mfano, amepika chai. Amepika chai ni kirai kitenzi kilichoundwa kitenzi pamoja na nomino. Ni mkulima, kirai kitenzi kilichoundwa kitenzi ni pamoja na nomino mkulima. Tunaweza pata muundo wa kihusishi pamoja na nomino. Kwa mfano, mvunguni mwa kitanda, mvunguni mwa kitanda. Hiki ni kirai kihusishi kwa vile mvunguni mwa ni kihusishi. Hivyo ni kirai kihusishi kilichoundwa kihusishi pamoja na nomino. Inaweza undwa kwa vitenzi kwa vivumishi pamoja na vielezi. Kwa mfano tukapata mzuri mno, mzuri mno. Hiki ni kirai kivumishi kilichoundwa kwa kivumishi mzuri na mno ambacho ni kielezi. Tunaweza undwa kwa vielezi viwili ambao vinafuatana, hivyo kielezi pamoja na kielezi. Tukapata mifano ya sokoni asubuhi. Sokoni asubuhi ni kirai kielezi ambayo imeundwa kwa vielezi viwili. Kuna kielezi cha mahali na kielezi cha wakati. Hivyo sokoni pale kielezi cha mahali na asubuhi kielezi cha wakati. Maswali ya kudurusu. Katika kipindi hiki unaweza kumbana na maswali kama yafuatayo. Kwanza, Mwanafunzi, unaweza kuulizwa ueleze maana ya kirai. Kama nilivyoeleza awali kwamba kirai ni kundi la maneno ambalo limekosa muundo wa kiima kiarifu, au kirai ni kundi la maneno ambalo linadokeza maana lakini maana hiyo huwa si kamili. Pili, unaweza pata swali kama vile kwa kutoa mfano eleza sifa mbili za kirai. Kwa kutoa mifano eleza sifa mbili za kirai. Kuna sifa nyingi tu, lakini ukaambiwa utaje sifa mbili, utasema kirai ni kundi la maneno, kirai hudokeza maana lakini maana yenyewe huwa si kamili, kirai ni kundi la maneno ambalo limekosa muundo wa kiima na kiarifu. Tatu, unaweza pata swali kama vile ukapewa msichana mrembo ni kirai. Ukapewa sehemu kama hiyo, msichana mrembo ni kirai. Kisha unaambiwa thibitisha kwa kutoa sababu tatu. Kwa nini ukasema msichana mrembo ni kirai? Kwanza utasema kuwa msichana mrembo ni kirai kwa vile ni kundi la maneno, si neno moja hasa, ni kundi la maneno ambalo linadokeza maana lakini maana yenyewe si kamili. Hivyo ni kundi la maneno ambalo limeundwa kwa nomino pamoja na kivumishi. Msichana mrembo ni kirai kwa vile halijakamilika kimaana. Yamkini msichana mrembo, kuna swali pale, ana nini au anafanya nini? Msichana mrembo ni kirai kwa vile limekosa kiarifu, ni kiima ambayo imekosa kiarifu. Hivyo msichana mrembo ni kirai kwa vile tukiongeza kiarifu itakuwa sentensi. Nne, ukapata swali kama vile bainisha virai katika sentensi ifuatayo. Ukapata sentensi pale, ukaambiwa kiti kile chake kilipatikana jijini Mombasa. Kiti kile chake kilipatikana jijini Mombasa. Ukaambiwa sasa pale ubainishe ama uainishe virai. Ukaanza kubainisha kwanza kirai nomino ambayo itafanya kazi kama kundi nomino pale. Kiti kile chake kirai nomino kilipatikana jijini Mombasa. Ukasema kirai kitenzi ambayo kinafanya kazi pale kama kundi tenzi. Kisha katika kirai nomino kiti kile chake tunaweza ondoa nomino kiti, tutabaki na kile chake. Kile chake basi kitafanya kazi kama kirai kivumishi. Hivyo tuna kirai cha tatu pale, kile chake, kirai kivumishi. Kisha hatimaye tuna jijini Mombasa. Katika sehemu ya kiarifu tuondoe kitenzi kilipatikana, tutabaki na jijini Mombasa ambao pia itafanya kazi kama kirai kielezi. Asanteni sana penzi watazamaji, tumefika mwisho wa kipindi hiki cha leo, nikitarajia kwamba umeelewa dhana hii ya kirai. Umeelewa kwamba kuna tofauti wanafunzi kati ya kirai na karai. Hivyo basi mkumbuke hilo. Tukutane katika kipindi kijacho. Mi wenu Ustadh Ogello kutoka shule ya upili ya Walidi wa Fatima hapa jijini Nairobi. Kwaherini.